Sisi Tarime vijijini tuna jumla ya vijiji 88. Tuna misingi, yani kwenye chama chetu kuna kitu tunaita misingi. Tuna misingi 500 kwenye kila kitongoji. Kaka, sisi tuna manpower. Ili ushiriki uchaguzi unahitaji tu vitu vichache. Kwanza unahitaji wagombea. Mimi niligombea udiwani mwaka 2020. Kilichokuwa kwenye uchaguzi ule mimi nakijua. Sasa kama mimi tu unavyoniona hivi, unisimamishe na mgombea wa CCM ni mbingu na ardhi. Ili uende kwenye uchaguzi unahitaji wagombea. Sisi tuna wagombea kwenye kata zetu 26. Tuna watu wazuri kuliko wa Chama cha Mapinduzi. Lakini unahitaji kuwa na taasisi. Sisi tuna chama hiki hapa. Unahitaji ajenda. Sisi tuna ajenda. Leo wanazunguka, wamefanya siasa wao wenyewe. Sisi hatupo. Ndio wako wenyewe. Halmashauri tuna diwani mmoja tu. Hata kumpa fursa ya kuzungumza hawataki. Halafu wao ndo wanasema eti sisi hatujajiandaa na uchaguzi. Kama wanaamini sisi hatujajiandaa na uchaguzi, kwa nini hawataki tuwe na vyombo huru vya uchaguzi? Tuwe na tume huru ili huyu mtu ambao unasema hajajiandaa na uchaguzi umshinde kwa haki. Yaani tunaenda kwenye uchaguzi, polisi ndo wanawasaidia, wanachukua masanduku, wanakimbia nayo. Tumeona kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaenda kwenye uchaguzi, wakala wetu kuingia kwenye kituo ni mbinde. Kaka, wakala ni mali ya mgombea na chama. Uchaguzi wa serikali za mitaa kuna kituo kimoja eti wanamuuliza wakala wetu, mbona huna fomu ya kiapo? Wakati jukumu la fomu ya kiapo sio jukumu la wakala. Fomu ya kiapo anatoa msimamizi wa uchaguzi. Sasa unakujaje kumuuliza wakala kwamba huna fomu? Kwa matatizo ya kimfumo wetu wa uchaguzi ni mengi, tukianza kuyataja hapa kwa reference hapo sijazungumzia kwenye chaguzi tukifika watu wanaumizwa. Ili utangazwe Tarime mpaka watu wakatwe mapanga ndio utangazwe. Yaani huwezi kushinda Tarime ukatangazwa bila watu kuumia, mabomu kupigwa. Hatuhitaji chaguzi za hivi. Tunahitaji uchaguzi ambao mtu akishinda hata kama ni wa CCM ashinde kwa haki. Tunahitaji uchaguzi ambao mtu akishinda kama ni wa Chadema basi ashinde kwa haki, ili anapokwenda kuwaongoza watu awe na baraka, kwa sababu uchaguzi ni tendo sio tu la kikatiba lakini pia la kimungu. Biblia inasema kura inaondoa ushindani. Sasa nyie hamtaki tushindane kwa kura, mnataka tushindane, mnasema hatujajiandaa. Actually tumejiandaa, lakini tumekubaliana na sisi tumepokea maelekezo ya chama ngazi ya taifa kwamba no reforms no election, na tutaonyesha haya mambo kwa vitendo, na sisi tuko serious. Haiwezekani unatumia rasilimali watu, unatumia rasilimali fedha, unaenda kwenye uchaguzi, mtu aliyeshindwa hatangazwi. So pale Sirari kuna kitongoji pia mgombea wetu ameshinda kwenye kituo, tuna matokeo yapo, alafu anaenda hatangazwi. Tunaenda kwenye uchaguzi maana 8 CCM imeengua watu wetu vijiji 20, vitongoji 500 imeengua watu wagombea wetu vitongoji 250. Tunaenda kwenye uchaguzi, wajumbe wameondolewa zaidi wajumbe 600. Alafu unasema eti tumeshinda kwa asilimia 90. Yaani wewe umeondoa watu tayari, unaenda kwenye uchaguzi una advantage ya wagombea. Alafu unasema kwa kweli matatizo ya kiuchaguzi ni mengi, tunahitaji tuwe na mifumo. Na kuna watu wanahoja eti unajua tume haiwezi kuajiri watu kwa miaka 5, watu hao watakuwa wanafanya kazi gani? Hawayasomi na hawataki kujifunza. Iko hivi, ziko nafasi kwenye tume zinakuwa ni nafasi za kudumu, makamishna, mwenyekiti wa tume. Lakini kwa mfano hao watu wa chini wa tume tunaweza kutengeneza utaratibu, tukikaribia kwenye uchaguzi mkuu zinatumwa watu wanatumwa, nafasi zinatangazwa, watu wenye sifa wasio makada wa vyama vya siasa wanaomba nafasi. Tuna Watanzania wengi wana integrity, wana uaminifu, watu wanaomba alafu wanaajiriwa kwa muda kama wenzetu wa Kenya wanavyofanya. Watu wakishamaliza uchaguzi zile nafasi automatically wale walioomba wanaziachia. Sasa wewe unataka mtendaji wa kata, kwa mfano juzi watendaji wetu wa kata wilaya Tarime walikuwa na shughuli yao. Mimi siipuzi, ni shughuli yao, nawatakia kila laheri. Mgeni rasmi mkuu wa wilaya, wanachangiwa na makada wa CCM, Wanafungua mfuko wao, wamepata hela kupitia mkuu wa wilaya. Huyo mtendaji wa kata ndo msimamizi wa uchaguzi kwenye kata ambao mimi katibu wa jimbo naenda kugombea. Alafu utegemee huyo msimamizi atende haki kwangu. Hapa tunachezeana brother. Yaani mtendaji wa kata mwajiri wake ni mkurugenzi. Mkurugenzi msimamizi wa uchaguzi ndo anatoa maelekezo. Mkurugenzi mwenyewe mwajiri wake ni rais. Alafu unataka uende kwa huyu shati, huyu shati unamwambia kaka, kanuni zinataka kila wakala awe kwenye kituo. Anakwambia anashughulikia, alafu hashughulikii. Muda unapita, hakuna wakala wa chama kwenye siasa. Tunataka tutoke kwenye huo uchaguzi. Tunataka tuwe na mabadiliko, twende kwenye uchaguzi, tushindane na Chama cha Mapinduzi. Wanasema kwa miaka 62 wamefanya kazi, wamefanya mambo mengi, afya, maji. Kama umefanya mambo mengi, kwa nini una hofu? Yaani we ni baba unapeleka chakula kwenye familia yako, alafu unaogopa wageni kuja kula. Sasa wewe ni baba wa aina gani? Unatamba mtaani, mimi kwangu chakula hakikosi, alafu hutaki wageni nyumbani kwako. Wao wanasema wamefanya kazi nyingi, wametengeneza barabara. Si tunawaambia yes, twende sasa kwenye uchaguzi huru na haki. Kwa mimi hayo ndio nitaka kusema. Lakini wafanyeje ili kuhakikisha uchaguzi haufanyiki? Kwanza, no reforms no election sio yetu peke yetu. Hata nyie waandishi wa habari na wahusu. Kwa mna jukumu la kujua kwamba no reforms no election, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sio yetu tu, hata nyie waandishi wa habari. Kwa nini nasema hivyo? Ndugu yangu, hii nchi ni nchi nzuri sana. Tunategemea tukipata mabadiliko yaliyo masafi, tutapata viongozi wazuri. Hata nyie waandishi, malipo yenu yatakuwa mazuri. Kwa sababu hii nchi ni nchi na kila kitu. Lakini sisi tumejipangaje kama chama? Namba moja, nataka nikwambie, sisi kwa mfano Tarime Vijijini tunaanza engagement kwa watumishi wa Mungu. Tumeshapanga ratiba, kikao chetu kimepitisha. Tutaenda kwa watumishi wa Mungu, tutaenda kwenye makanisa, tutaenda kwenye misikiti, tutawaambia kwa nini kwa chaguzi tatu tu za uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa mwaka 2024, uchaguzi wa 2020, uchaguzi wa 2019 na uchaguzi wa tuliotoka wa 2024. Hizi chaguzi tatu ndo tutawaambia hapa hata tushiriki uchaguzi, mtu anayechaguliwa na wananchi hatangazwi. Kwa tutaanza hiyo. Lakini la pili, tutakwenda kwa wananchi. Tutafanya mikutano ya hadhara, tutazungumza na wananchi, tutakwenda kwenye harusi, kila tutapopata fursa, kwenye msiba, tutawaambia jamani, hatuna uchaguzi bila mabadiliko. Na kaka, nataka nikwambie, wanajidanganya, wanasema, umesema si makamu mwenyekiti wa chama taifa, si mzee Wasira anasema hakuna mabadiliko ya sheria. Kaka, kwenye siasa huwezi kusema ya kesho. Nani alijua? Huwezi kusema ya kesho. Wewe nani alijua Ruto na Gachagua wataachana? Huwezi kusema ya kesho, unasema ya leo. Huyu anayesema eti hatuwezi kufanya mabadiliko anajidanganya tu, na kwa sababu anatetea kitumbua chake, unategemea asemeje? Kesho unaweza kushangaa wananchi wanakubaliana na Chadema na tunakuwa na nguvu kubwa, na mtaiona kwa sababu chama taifa kimeshaweka programu yake, wanaanza mikutano ya hadhara na sisi jimbo tutaanza maandalizi. Nataka nikuhakikishie, mwaka 2019 walisema hata tusiposhiriki uchaguzi wao watajitangaza. Mwaka huu sisi hatutasusia. Tumejiandaa, tutazuia uchaguzi. Tutazuia kwa njia za kidemokrasia. Wala hatutazuia kwa njia ambazo sio za kidemokrasia. Tutatumia njia za kidemokrasia na kisheria tulizonazo za nchi yetu kuhakikisha uchaguzi wa mwaka huu hautafanyika. Wala asikudanganye mtu brother kwenye vituo. Wewe unajua mimi kata yangu tu ya Gwitiro tuna vituo 12. 12. Ukiwaambia wananchi sisi, mimi sio mgombea kwenye kata yao ile, nani anaenda kupiga kura? Watu hawataenda kupiga kura. Watu wanataka ushindani wa kisiasa wa haki ulio huru na kwa sisi tumejiandaa.
Asante. Kwa majina naitwa Magaria John Nyahiri, ni diwani. 2020 tulifanya uchaguzi, na tulipofanya uchaguzi kiukweli tumepitia mambo ambayo yalikuwa ni mambo mazito binafsi, mengine ambayo yalikuwa ni hatarishi kwenye maisha yangu. Kwanza, kitendo cha kutangazwa haikuwa rahisi.
Ni nguvu za wananchi, ni wananchi walisimama wakawa pamoja na mimi, na kwa mara ya kwanza tangia kuzaliwa kwangu niliona jeshi la wananchi likija likiwa limebeba wanajeshi, likiwa na magari ya kijeshi, wakiwa wana kijeshi wanaita kujika mafreji, yani mtu kujima mafreji kwa ajili ya kiuchaguzi. Yani kama mtu unapoenda vitani unataka kuendana na mazingira ya sehemu fulani, kuna namna ambavyo unatakiwa uendane na mazingira katika kupigana vita. Sasa kwa mara ya kwanza niliona jeshi la wananchi limekuja kwenye kituo cha majumuisho, na kiukweli nilitolewa ndani kwenye kituo cha majumuisho. Nilipigwa, nililazwa chini kwenye dimbwi la maji, nikaambiwa nilalie tumbo, nikalalia tumbo. Lakini nishukuru watu wa Mbogi. Walisimama na mimi, walinitetea sana katika kiasi kikubwa sana mpaka kwenda kutangazwa. Ni watu walijitokeza wakiwa na mishare, wana mapanga, wamama, watoto wadogo. Kwa namna ya pekee, kwa mara ya kwanza kuona wananchi wakiwa wana uhitaji kwamba tukiwa tuna muhitaji fulani wakiwa wamemaanisha. Kwa hiyo niliona hiyo nguvu kwa watu wa kata ya Mbogi.